Kaya! Kaya, kaya! Kaya!
Walikusanyika hapa nia na madhumuni ikiwa ni kupaza kilio chao kuhusiana na kile wanachodai kwamba kimekuwa kikiendelea,
Watu wanauawa vijana pasipokuwa na sababu, kama ilivyoeleza mkondo wa simiti, kijana aliuawa ni kwa njia ambayo kwamba si haki, na alipigwa risasi ni polisi akafa hapo hapo. Nafikiri tumemzika jana. Wengine walikatwa visu huko Urara, wanatafuta kamba pwani huko wakachinjwa.
wakidai kwamba vijana hao hawana hatia yoyote.
Polisi wakae na hao chini, waangalie vijana hawa wana nini. MRC sio kuua watu, ni kuuliza mashamba lao. Sasa hii watu 50 wameuliwa vijana, hatujua mwili yao iko wapi, na familia yao they are demanding kujua kama umeua alikuwa mwizi, leta nyumbani.
Huku kauli mbiu ya muungano huo wa MRC ikiwa haki za mashamba, viongozi wa kaya eneo la Pwani wanasisitiza kwamba bado suala la ardhi litasalia kuwa kitendawili iwapo halitateguliwa,
Vile vile pia tunasema MRC, huwezi kupindua serikali na bunduki, huwezi.
huku wakisubiri kujua hatima ya vijana hao.
Hata uchawi tunao, tunaweza tukarogana.
Kauli ya wazee hao inatokana na hofu iliyotanda kwamba vijana hao huenda wamepotezwa na vyombo vya usalama vya serikali kwa kuwashuku kujihusisha na kundi la MRC.